Wewe. Mtoto mdogo anakuja sura kama vile hajaenda kung'oka, shida nini? Njaa? Eh, mtoto mdogo ana macho huko, ana majukumu yote shizo.
Hey, eti baba. Eti baba. Eti yule rafiki yako alikuwaga polisi.
Sio rafiki yangu, sio yule baba mdogo mtoto kaje yule wewe. Ashwege, yule ndiye wakwambia mlevi mbwa mshenzi tu yule. Hawezi kwa polisi. Usiku usiku tu wenyewe mvai. Shenzi. Sasa ndio kwa polisi, matumizi mabaya ya sheria. Mshenzi ndio. Huyu mzee huyu hapa yeye kuna afu ametengeneza mradi huu, mradi wenyewe umejiachia mwenyewe. Yes, huu mradi wangu najua bado matamu. Sasa huyu mzee huyu atajua mwenyewe aniroge, anajua mwenyewe tabia yake. Mimi huu napata na kwa madafu yote haya. Patana nazo pale mkoa kuka pilau bwabwa pale na maharage, mambo yanakuwa super kabisa. Kwa mrefu sana lakini huu mimi napambana nao. Mimi nakumbuka kipiko baba mrefu kwa vikali juu kabisa. Basi wale wapige show baba. Changamoto kwenye kazi zote wale na kazi zetu ni mbaya. Hebu mimi naishi na uza unaongea kama nyani.
Wadada, mumeo kaanguka juu ya mnazi. Wapi? Mamako yupo? Eh.
Ni kitu pekee cha kuzingatia kumwombea ili aweze kurudi kwenye hali yake. Usichoke. Hii ni moja ya changamoto ya safari ya maisha yako. Siku zote huwezi kutafuna mua bila kukuta kifundo. Mwenyezi Mungu huleta matatizo ili kujifunza. Sasa ni wakati wako kujifunza vyema somo lako.
Dada, hivi unajua mimi nashangaa sana. Huyu mbaba kila ninapopata matatizo yeye huwa anajitokeza, na inavyoonekana naijua vizuri sana familia yangu.
Hakuna cha kujua familia yako wala nini. Wewe muonekano wake unaonekana kabisa yule ni chizi.
Ni kweli muonekano wake unaonekana kabisa ni mtu mwenye matatizo ya afya ya akili. Lakini inawezekana vipi mtu mwenye matatizo ya afya ya akili akaongea maneno fact kama vile?
Kama nimevyokuelekeza, pombe katika maisha yako sio kitu muhimu sana. Ni kama kitu hakikupi umuhimu, unajaribu unaachana nacho. Kwa sababu ona matatizo ambayo yanakukuta kwa sababu yote ni ya pombe. Kwa hiyo pombe acha, sio muhimu sana kwako. Ni hatari sana kwa afya yako. Cha msingi tu zingatia dawa kama nilivyokuambia. Zingatia kula, maana dawa hizo kali sana.
Sawa daktari, nimekuelewa. Haina shida.
Na muugue pole, mnaweza kwenda.
Nashukuru sana.
Zingatia kula kama nilivyokuambia.
Sawa.
Haya.
Ushaanza umalaya wako. Unawezaje kuondoka bila kuaga? Eti ndo umefundwa. Mwanamke msungo huwa ndo anaweza kuondoka nyumbani kwao bila kuaga.
Hapana mume wangu, mimi sikuwa unapodhania wewe. Emi alikuja, kulikuwa na matatizo. Ndio maana mimi nikawa nimetoka hapa.
Emi anaweza kuchukua bila kuaga. Anashindwa kupiga hata simu. Anakuchukua tu mpela mpela.
Hapana mume wangu. Sikukumbuka hata simu muda ule ambao amekuja yeye. Tulikuwa kama tumechanganyikiwa, kwa sikuweza hata kukumbuka kuchukua simu kupiga.
Nisingependa hii tabia irudie tena.
Ndio mke wangu leo amepika boba mtamu sana. Nding. Changanga kwenye kula. Oh.
Hivi mume wangu, huoni haya matatizo yanayotokea? Yote ni kwa sababu unisikilize mkeo. Kwa nini usiachane na hiyo starehe uliyoamua kuichagua?
Lakini mke wangu, hii sio sehemu yako kuzungumza hayo. Alafu kwa nini unapenda kunisema wakati wa kula? Au mara nyingi upende nile chakula na kula chakula chako, si ndio?
Sasa unataka tuzungumzie wapi? Kwa sababu wewe ukitoka hapa ni kwenye ulabu, na ukirudi huko chakali unayumba ueleweki. Sasa unataka tuzungumzie wapi? Hivi Lu, babako alikuwaga hivi wakati anaishi na mamako?
Hapana. Mbona baba alikuwa analewa ila alikuwa halewi kama hivi. Na pia chengine, Akilewa akirudi nyumbani kama vile hajalewa.
Pole zitakuwa nyingi sana kwako wewe. Najua unapitia mtihani mzito ambao hujui lini utafaulu. Labda nikushauri kitu.
Kitu gani hicho?
Nisingependa mkataze mumeo starehe yake, kwa kuwa hata wewe ni moja ya starehe yake. Je, ni vipi akikuacha wewe? Mwambie mumeo apunguze kulewa kwa sababu ni hatari kwa afya yake.
Mke wangu, mtoto wetu ameshakuwa. Hivyo ni wakati wetu wa kumjenga kiafya na kiakili ili awe imara zaidi.
Sawa, wazo zuri, lakini kama wazazi hatukuwa imara, mtoto hawezi kuwa imara. Hivyo ni wakati wetu wa sisi kuwa imara ili mtoto wetu awe imara zaidi.
Unamaanisha nini? Unamaanisha sisi hatuko imara?
Mume wangu, inabidi tuepuke kugombana mbele ya mtoto, kwa sababu viumbe pekee vinaweza kuzungumza ukweli ni mzee, mlevi na mtoto. Mtoto hushika mabaya kuliko mazuri kwa haraka.
Vipi, mbona umekaa peke yako hapa alafu kama hauko vizuri, kwa nini?
Njaa inauma.
Nyumbani hawajakupa hela?
Ndiyo.
Au umepewa hela alafu umetumia asubuhi, sasa hivi muda wa mapumziko una hela?
Hapana, sio hivyo. Yaani si nyumbani kwetu maisha yetu ni magumu na maisha ya tabu. Na chengine baba akipata hela hata kwa gazi wake ni shida. Yeye anaenda tu anakesha klabu asubuhi kucha. Sisi tunalala na njaa, tunaamka na njaa, tunaenda tu hivyo hivyo shule. Sababu maisha yetu ni magumu.
Pole sana.
Asante.
Basi nyanyuka hapo. Shika hela hii hapa. Pale mbele wanauza maandazi.
Asante.
Chukua begi lako.
Ndoa yangu haina furaha. Kama mnavyojua, mume wangu amekuwa ni mlevi kiasi kwamba amesahau hata majukumu ya familia yake.
Sisi tumekuelewa. Kama imeshafikia hivyo, hiyo ishakuwa tatizo sasa. Tutakaa hapa na shemeji yako, tumuite mumeo, tuongee naye hili swala, tujue jinsi ya kulitatua.
Kama alivyosema dada yako, kesho nipo, nitamwita ama tutamwita ili niongee naye. Na ugumu wa maisha ni kukosa kula tu.